Siwezi. Hii sehemu inatisha sana, yaani siwezi. Out ya makaburini.
Vanilla, usiseme hivyo, hii ni sehemu sahihi. Hata hao waliopumzika hapa na wao wanafurahi sisi uwepo wetu. Kwa wewe unaogopa kitu gani labda?
Yaani kwanza sijui nimefikaje hapa, yaani sehemu inatisha, inatisha, inatisha.
No, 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 unakosea sana, unakosea. Vanilla, tafadhali, tafadhali usiondoke, usiogope kitu chochote. Kwa nini unafanya hivyo wakati nilikuomba tutoke out na ukanikubalia? Eh? Kwa nini unakuwa hivyo Vanilla?
Tuondoke please, nielewe, naomba tuondoke.
Kwa hiyo out yangu ndo naivunja namna hii, sio?
Basi ungeniandaa, yaani sikutegemea kama ndo nitakuwa kwenye mazingira kama haya.
Hizi ni nyumba tu, watu wametulia, wanatuangalia, eh? Watu wanafurahi, lakini wewe kwa nini unaogopa?
Hapana, je, naogopa.
Whatever, basi sawa. Naomba nikutoe wasiwasi. Hii ni pesa ya maji, chukua utatumia wewe, ila relax tafadhali. Haya mazingira hayaogopeshi na haya mazingira ni rafiki.
Bana, panatisha, tuondoke basi, akielewa tuondoke.
Walimwengu, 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 walimwengu.
Ana, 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 mdogo wangu, njoo. Mbona muda wote upo ndani? Unafanya nini?
Mimi nimelala.
Hauna kazi unaifanya humo ndani?
Nishamaliza kila kitu.
Sawa, basi sikia mdogo wangu, naomba upeleke hii karatasi, sawa, kwa shemeji yako Duli, na usifungue na usimpe mtu yoyote, sawa? Ifike kwake, sawa? Haya.
Haya maajabu kweli. Niliwezaje kufika makaburini? Da! Yaani nimejikuta tu nafika sehemu hata sijui nimefikaje, sielewi ilikuwaje. Au jana nililewa? Maana sielewi. Inawezekana jana nilikunywa, nimelewa, amenipeleka makaburini.
Ah, marahaba. Jambo. Ehe.
Asante, Duli nakuta.
Duli. Duli wa kazi gani?
Kuna kitu nataka nipatie.
Kitu gani wewe? Basi haya, niambie mimi kitu gani hicho?
Hakikuhusu wewe, kinamhusu.
Haya, karibu. 30 yo Duli. Karibu.
Shikamoo. Kuna karatasi nataka nikupatie.
Ya nani?
Pokea, utamjua.
Inshallah Mola nakupa unachostahili, akupi moyo unachotaka. Hata mimi nilikona unanistahili, kumbe mwenzako.
Hello Duli, ni Mimi Loveness, nimeamua kuandika barua hii nikuombe msamaha, pengine nimekukosea na sijatambua kosa langu. Naomba unisamehe mpenzi wangu, unatambua nakupenda sana.
Moyo wangu unapata tabu. Oh, nilikuita sweetie, oh my love. Leo nafunika cha mapenzi kitabu. Oh, nilipenda Januari kapenda Februari, lakini moyo hujalizika. Najiuliza maswali kwa zako hali, kweli mie nimezizika, kweli we ni sinda.
Tena bora nimekuona, huu mguu ulikuwa wa kwako.
Ambie.
Loveness amekuja kwangu, ana huzuni sana. Hayuko sawa kabisa na nilivyomzoea. Nilivyojaribu kumuuliza ameniambia shida, sijui mmeachana, sijui nimemwambia nini. Lakini mimi yule ni rafiki yangu. Sipendi kumuona yani akiwa na hali ile aliyokuwa nayo. Ndio maana nimekufuata wewe.
Umemaliza kuongea?
Anakupenda sana Loveness.
Hey. Umemaliza kuzungumza? Nimekuuliza umemaliza kuzungumza?
Anakupenda lakini.
Kwa hiyo
Sasa amwambie nani kama anakupenda wewe?
sasa sikiliza nikwambie. Siku nyingine ukiniona usinisimamishe mimi kuniambia huo upuzi unaosema hapa. Nina mambo yangu, kuna vitu ambavyo mimi navifanya. Hivi mbona mnielewi lakini? Eh? Nyie ni washirikina eh? Hamjui kukataliwa. Sasa sikia. Siku nyingine ukiniona nisimamishe kwa vitu vya msingi na point. Usiniambie kuhusu huo utopolo wako. Si umenielewa? Kwanza umeniharibia sana muda wangu. Nilikuwa najua unanisimamisha unaniambia vitu vya point ambavyo vinaeleweka. Unaniambia upuuzi wa namna hii. Sikutarajia na wewe kama una akili za ajabu kama hivi.
Kumbuka tu anakupenda Loveness.
Nikumbuke nini? Kwanza hilo neno naomba lifie hapo hapo. Mbona uelewi wewe? Wewe usichokielewa ni kipi? Wewe uelewi nini? Nafikiri hunitambui. Nafikiri hunijui. Sasa sikia. Siku nyingine ukiniona nisimamishe kwa mambo ambayo yanaeleweka. Nimemaliza.
Odi. Loveness. Love. Kwa wewe uliniagiza mimi huko nikatukana?
Kutukana tena. Yaani nani akakutukana?
Umesahau ulikokuwa umeniagiza? Au unajisahaulisha tu?
Nikuagiza kwa Duli.
Huyo huyo uliniagiza nikatukanwe mimi.
Maana yake yaani unamaanisha Duli ndo kakutukana wewe, si ndio?
Wewe uliniagiza nikapushiwe mimi kidogo nitoe meno mtoto wa watu.
Yaani Duli ni wakupushi wewe na kutukana kweli? Mimi sitaki kuamini kama Duli ndo kafikia huko.
Huyo huyo bwanako wewe huyo. Na inavyoonekana kwa taarifa yako yupo serious na anachokifanya, sawa? Na anajiamini yule, hataki kabisa mchezo. Kwa taarifa kasema hivi, hataki kukuona, hakupendi, jua kukataliwa dada upo. Na kwa staili hii mlipofikia hapo, Mimi hata sitaki kujihusisha na mambo yenu tena. Mimi naondoka.
Neema, kwa Duli
Upendwi dada.
Lakini shoga yangu ndo ananiambia hivyo kweli. Kwa Duli ndo kafikia huko. Anampush, anamtukana. Jamani. Kwani ni kosa gani nimemkosea huyu? Sawa.
Walimwengu, walimwengu, walimwengu.